Wetu leo,
It's another very new day to us
kwa kuwa Mungu ametukutanisha tena kushiriki neno la Mungu kwa pamoja.
because God has made us to come together for His word.
Jana tulikuwa tumeanza kujenga msingi wa somo letu
Yesterday, we have started to put a foundation of our lesson,
ambao ndo leo siku yao ya kwanza.
and today we continue with it.
Somo letu linasema zijue na uziishi silaha sita za vita vya kiroho.
Our subject title is saying you have to know a spiritual war for our spiritual war.
Kwa hiyo tuliangalia jana silaha ya kwanza
And yesterday we just did part we look at our first weapons.
kwamba Mkristo yeyote anayeishi duniani
So any kind of Christian who lives on the earth,
lazima akubali kujifunza na kujua ukweli wa neno la Mungu.
he must force himself or herself to know the truth of our faith.
Kwa hiyo usijihangaishe na jambo lolote,
So never disturb yourself with many things.
unapaswa kuwekeza kujua ukweli kwenye maisha yako.
You have to invest by knowing the truth in your life.
Ukishajua ukweli,
If you know the truth,
ukweli utakuweka kuwa huru.
the truth, it will set you free in your life.
Ukweli utakuweka mbali na kuonewa na shetani.
Oh, the truth, it will set you free. It will put you away from any devil's attack.
Kwa hiyo asubuhi ya leo
So in this morning today,
tuende mbele kidogo kuangalia silaha ya pili.
let us go further and we look upon the second weapons.
Wacha tusome kitabu cha Efeso sura ya 6
Ephesians chapter 6, a book of Ephesians chapter 6,
mstari wa 17.
verse 17.
Biblia inasema,
The Bible says,
tena ipokeeni chepeo ya wokovu
and take the helmet of salvation
na upanga wa Roho
and the sword of the Spirit,
ambao ni neno la Mungu.
which is the word of God.
Silaha yetu ya pili,
Our second weapons,
ili uweze kushinda maisha matakatifu duniani,
so that to obtain or to have a righteous life in this world,
ni lazima uwe umeokoka kweli kweli.
you must really be saved.
Ndio maana Biblia inasema kuipokea chepeo ya wokovu.
That's why the Bible says, and take the helmet of salvation.
Kuokoka ni silaha,
To be saved is the weapon,
kwa sababu wokovu unampatia mtu husika uhalali wa kutembea kwenye baadhi ya mamlaka za Mungu.
because the salvation gives you a permission or a right to walk on top of some authorities.
Bila kuokoka huwezi kutumia baadhi ya mamlaka ya Mungu.
Without being really saved, it is impossible for you to use a certain authority of God in your life.
Hata ukizitumia hizo mamlaka huwezi kuona matokeo yake.
Perhaps maybe you may use those weapons, but you'll never see the results of that weapons in your life.
Miongoni mwa mamlaka hizo
Among of that authority
ambazo Wakristo wamepewa
which are Christian have been given by God.
Mamlaka ya kwanza,
First authority,
kutumia jina la Yesu.
using the name of Jesus.
Kama hujaokoka kweli kweli,
If really you are not saved,
ukitumia jina la Yesu
maybe you start using the name of Jesus as your weapons,
huwezi kuona matokeo huwezi kuona nguvu iliyomo ndani ya Yesu Kristo kwenye maisha yako.
you will never experience the power of Jesus in your life.
Lakini kwa mtu aliyeokoka kweli,
But for those people who are being really saved,
jina la Yesu lina mamlaka kubwa kuliko silaha yoyote duniani.
the name of Jesus has great power, it is a great weapons, powerfully more than anything.
Ukisema kwa jina la Yesu,
If you speak in the name of Jesus,
mamlaka iliyomo ndani ya hili jina,
that authority inside of that name,
mapepo yanalipuka na kukimbia.
all demons are being scattered everywhere.
Lakini kama haujaokoka,
But if you are not really saved,
jina la Yesu utaliona kama la kawaida.
you will see the name of Jesus to be a normal like in any other names.
Mfano mzuri kwenye Biblia,
A good an example from the Bible,
kuna kisa cha wana wa Sakaya.
there is a some act of a children of Sakaya.
Wakakemea pepo kwa jina la Yesu.
They casted demons in the name of Jesus.
Mapepo yakawauliza,
And those demons asked them,
ninyi ni wakina nani?
"Who are you?"
Paulo tunamjua
Paul, we know him.
na Yesu tunamjua,
And Jesus, we know him.
lakini ninyi ni wakina nani?
But you, who are you?
Mapepo kwa nini yaliwauliza wana wa Skaya maswali haya?
You think that why those demons asked such a question to those children of Sceva?
Shetani au mapepo alipowaangalia ndani yao,
Satan or demons, as they saw them inside of their spirit,
yaliwaona hawajaokoka na kwa hiyo hawastahili kutumia mamlaka ya jina la Yesu.
that demons saw them, they are not really saved, so they don't have any authority using the name of Jesus against them.
Mapepo yakaamua kuwalalua na kuwaaibisha machoni pa watu.
And those demons, they decided to attack them and to ashame them publicly.
Mamlaka ya pili
Second authority
ni neno la Mungu,
is the word of God,
au kwa lugha nyingine tunasema upanga wa Roho,
or we can say a spiritual soul,
au kwa neno lingine tunasema neno la ushuhuda.
or in another word, you can say a word of testimony.
Ili tutalifafanua vizuri huko mbele.
This maybe we shall give good translation in a further time.
Mamlaka ya pili ambayo unatakiwa kuitumia ukiwa umeokoka
The second authority which you should use as you are saved,
ni Roho Mtakatifu.
it is a Holy Spirit.
Mamlaka nyingine ambayo unatakiwa kuitumia ukiwa umeokoka
And another power or authority which you have to use as you have been saved
ni damu ya Yesu.
is the blood of Jesus.
Nilikuwa nazungumza kwa habari ya kuokoka kweli kweli.
I've been talking about to be real saved.
Sizungumzii kwa habari ya dhehebu la mtu.
I'm not talking about any kind of denomination belongs to anyone.
Tunaposema kuokoka kweli kweli,
To be real saved,
maana yake halisi ni hii:
the real meaning is this.
ni kuleta ufalme wa Mungu ndani yako.
It is to bring a kingdom of God in your life or inside of you.
Yesu alipokuja duniani
As Jesus, as he came on the earth,
hakuleta dhehebu au dini,
he didn't bring any kind of religious or any kind of denomination,
bali Yesu aliuleta ufalme wa Baba yake duniani.
but he brought the kingdom of his Father in on the earth.
Hakikisha kwenye maisha yako
Make sure in your life
kuwe na ufalme wa Mungu,
be a kingdom of God.
na usiweke dini ndani ya moyo wako.
And don't put a maybe religious or denomination inside of your heart.
Unajua dini ni mpango wa wanadamu kumwabudu Mungu,
You know, a religious is just a human program, the way how to worship the Lord or the worship to worship God.
lakini kuokoka
But salvation,
ni mpango wa Mungu kumrudisha mwanadamu kwenye himaya yake.
it is God. It's God's plan to bring back a human to his plan, divine plan.
Kwa hiyo sasa,
So therefore,
usijaribu kumpinga shetani
never try to resist devil
kama haujaokoka,
if you are really not saved.
na kuhakikishia
And also,
shetani atakushinda.
devil, he will overcome you.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema
That's why the word of God says,
mpingeni. Neno la Mungu linasema
a word of God says,
tumkaribie kwanza Mungu kwa utii, ndipo tumpinge shetani.
first we should come near to God, nearby to God, and the second, then we can resist devil.
Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6,
If you read the book of James,
sura ya 4 mstari wa 6,
chapter 4, verse 6, James chapter 4, verse 6,
Biblia inasema mtiini Mungu,
the Bible says, obey God
mpingeni shetani.
and resist devil.
Huwezi kuwa mtii mbele za Mungu
You can't be obedient before God
ikiwa umekataa ufalme ndani yako.
if you have refused or denied the kingdom of God inside of your life.
Tunaposema ufalme ndani yako,
When we say about a kingdom of God inside of you,
ni lazima ukubali wokovu.
you must have to accept salvation first.
Si kila anayekwenda kanisani
Not everybody who goes to church,
anakuwa ameokoka.
he is being saved.
Kwenda kanisani bila wokovu
Going to church without being saved or salvation,
ni sawasawa kwenda kwenye msitu wa miiba bila viatu.
it's just like a going the bush with a bush full of thorns without wearing any kind of shoes or protections.
Kwa hiyo ushauri wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo,
So the advice of the Holy Spirit in this morning time,
pamoja na dini na dhehebu lako zuri sana,
will you have maybe good religious or good denomination,
hakikisha ndani yako kuna wokovu.
make sure inside of your heart there is a salvation of Jesus.
Ndani yako kuna wokovu.
Inside of you there is a salvation.
Ukiwa na wokovu ndani yako,
If you have a salvation inside of you,
chukua hatua sasa ya kwenda kwenye dini yako.
then the second step, take a step going to any kind of your religion.
Silaha ya tatu,
A third weapons.
Biblia inasema katika Efeso 6
The Bible says in Ephesians chapter 6,
mstari wa 15,
verse 15,
na kufungiwa miguuni utayari
and having shod your feet
tupatao kwa injili ya amani.
with a preparation of the gospel of peace.
Silaha ya tatu ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu.
The third weapons,
Uwe tayari kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho.
be ready to war the spiritual war.
Kufungiwa miguu yako utayari tupatao kwa injili ya amani.
Your legs should be bounded by the gospel which we get it, we got it by peace.
Kama ilivyo kwa askari yeyote duniani,
As like any other kind of earthly soldier,
anapasa kuwa tayari muda wote.
he must be led all the time.
Vivyo hivyo kwa askari wa Yesu,
The same to a soldier of Jesus or Christ.
lazima uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
You must be led in a good season or not a good season.
Adui anapenda sana kutafuta mahali penye udhaifu
The enemy will just seek or look to the place where you are weak.
ili aingilie hapo, na muda mwingine anasubiri watu walale ili apande magugu.
Sometimes he is looking that chance so that he may enter, or he waits for the people to sleep and he comes and he plant a bad seed.
Haijalishi kiwango cha amani ndani ya nchi yoyote duniani,
It doesn't care the level of peace or peace in that country.
suala la kununua silaha kila baada ya muda fulani ni suala endelevu.
It doesn't mean that maybe you stop buying new weapons. It is a continuation that the country should prepare to buy new weapons.
Hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kujitengenezea utayari
That is the part for them to prepare, to make sure that they are ready.
ili ikiwa vita au uvamizi wowote
So if it's happened, maybe suddenly it happens, a war or any kind of enemy comes to invade the country.
utajitokeza, basi wawe tayari kwa ajili ya mapambano.
Maybe if it's happened, they will be already prepared already for the battle or for the war.
Kila mwaka wanajeshi wapya huandaliwa na kuajiliwa
Every new year, new soldiers, they should be prepared or to be employed.
ili kuhakikisha idadi ya askari haipungui bali inaongezeka kila mwaka.
So to ensure that the numbers of soldiers are increased, not decreased, they employ a new soldier in the army.
Kama haitoshi vile,
Hello?
halo Bishop, halo?
Okay. Yeah. Repeat it again, sir. Sorry.
Kama haitoshi vile,
Rudia. If it's not enough,
tumeendelea kushuhudia baadhi ya nchi duniani
we have continued to witness some countries in the world.
zikiyajaribu makombora mapya kila baada ya muda fulani.
It is testing a certain weapons in every a certain periods.
Hayo yote ni katika kujiweka tayari pindi lolote itakapotokea.
In doing such, testing those weapons, are preparing themselves so that if anything happens, they will be ready.
Kuna msemo usemao
There is some saying says,
silaha huandaliwa wakati wa amani,
our weapons are being prepared during the peace period.
na hicho ninachokishuhudia kwa sasa.
And that's what I'm witnessing for a light period or light time.
Muda wake upo nao unakuja
The time's here and it is coming
pale zitakapotumika hizo silaha.
when those weapons, it shall be used.
Nilikuwa natoa mfano tu ambao kila mtu hapa anayenisikiliza
I'll be just giving an example to those people who are listening to me.
anaweza kuwa shahidi kwenye mataifa mbalimbali yenye nguvu ya kidola
You can be maybe a witness to any kind of this powerful nation world.
ambayo sio rahisi haya mataifa kuvamiwa,
Those nations are not uneasy to be attacked by enemy,
lakini ndiyo yanayoongoza kujaribia silaha mpya tena kubwa na zenye nguvu.
but those nations who are very powerful, they are still continuing to test their weapons, great big weapons. Every day they are ready. They are preparing themselves. They are not stopping preparing themselves.
Sasa inakuwaje ndugu yangu wewe
Then you ask, my brother, what's happened?
unataka kusubiri uanze na kuomba baada ya kusikia au kuona kuna vita kwenye maisha yako?
Maybe you are waiting for the calamity times, then you start praying or asking God.
Hebu wakati wa amani ndio wakati wa kufunga na kuomba.
It is my advice. During the peace time is the time for you to prepare spiritual battle. You need to prepare yourself.
Wakati wa kuishi maisha matakatifu ni wakati wa amani, sio wakati wa vita.
Or living a holy life, righteous life is the time of peace in your good days like today.
Wakati wa vita sio wakati wa kutubu, ni wakati wa kuonyesha nguvu ya Mungu ndani yako.
Oh, in the time of war is not a time to repent. Oh, it's a time for you to show the power of God in your life.
Unakuta watu wengine wakati wa mapito yake kwenye vita yake anatubu, anatubu usiku, mchana, jioni.
In certain people, you can find them, maybe they have some bad times. You find them praying day and night, fasting day and night.
Unajua kabisa huyu Mkristo anakuwa hakujiandaa kupigana vita.
Then you know, this Christianity, he didn't prepare himself or herself before for the war.
Wakati wa vita ni wakati wa kuonyesha silaha ulizozinunua hujavamiwa.
During the war time is the time for you to show your weapons you prepared or you bought.
Hebu tuchukue mfano wa vita inayoendelea kule Israeli na Hamasi.
Let us take an example for that war which now are continuing between Israel and Hamas.
Kuna meli kubwa ilitokea Amerika kwenda kwenye ule ukanda wa Gaza kuwasaidia wa Israeli.
And maybe a troop from America, they went to Gaza, a place to help an Israel.
Ni meli kubwa ya kivita, haijawahi kuonekana.
It's a very huge ship. We have, it has never been seen.
Nikuulize, ni lini ile meli ilitengenezwa?
Let me ask you, my brother, do you think that when that big ship were prepared,
Walipoiona maadui waliogopa.
and the enemy, they saw that ship, they started fearing.
Huo ni mfano wa maisha ya mtu aliyeokoka.
That is an example for a person who are being saved.
Kaa tayari wakati wa vita yako.
Be ready in your war time.
Jiandae wakati wa amani kwenye maisha yako ili upate kushinda vita siku ya vita yako.
Prepare yourself during the peace time so that to easily win the battle
Huna sababu ya kulia na kuomboleza.
during your war time.
Huna sababu ya kulia na kuomboleza wakati umevamiwa na shetani.
You don't need to go and crying or lamenting or doing whatever during the devil's invasion in your life.
Wacha nirudi kwenye mfano ule wa Israeli na Hamasi.
Israel and Hamas,
Walipokuwa wamevamiwa Israeli
where they was invaded outside,
ile tarehe 7 ya mwezi uliopita,
in a date of 7th last month,
waziri mkuu wa Israeli alisema maneno yenye nguvu.
that the president of Israel, he spoke a very strong words.
Akasema hivi,
He said like this:
kwa kuwa tumevamiwa na kushambuliwa,
because we have been invaded and attacked,
tutawatafuta waliotuvamia
we will just go and find out those people who attacked us,
popote walipo.
wherever they are.
Ninawahakikishia ndugu zangu wa Israeli,
And I'm assuring my brother Israel,
tutashinda hii vita.
we are going to win this battle or this war.
Haijalishi ni siku ngapi tutachukua,
It doesn't, we don't care how many days it will take it.
lakini kushinda lazima tushinde.
But winning the war, we will win the war.
Haya maneno ni ya mtu mwenye imani aliyeokoka.
These words comes from the mouth of someone who are being saved or prepared himself.
Hakuna kulalamika na kunung'unika na kumlaumu mtu wakati umevamiwa na shetani.
You don't need to complain or to blame someone if a Satan comes and attack your life.
Unajua, kwenye ghala lako la kiroho
You know, in the house of weapons,
ziko silaha za kutosha ambazo adui hajawahi kuziona.
there is a weapons enough. Even not the devil has been witness those kind of weapons you have.
Ushauri wangu kwako asubuhi ya leo,
My advice today in this morning,
wakati wa amani,
during the peace period,
funga na kuomba kwa ajili yako na watoto wako na ndugu zako.
pray, fast, and for your children, for yourself, for business, and whatever you have in your life.
Utayari upo kwenye miguu yako ya kiroho.
To be prepared, it is you can find to your spiritual feet.
Uwezo wa kuchukua maamuzi unategemea kiwango chako cha utayari.
Level of measurements of taking such an action depends upon of your preparation.
Bila utayari kuna mambo utakwama tu,
If you haven't prepared yourself, there is a certain corner you will fail it.
kwa sababu kuwa tayari ni silaha ya mtu aliyeokoka.
Because even to be led, prepared led, it's another weapon for saved people.
Usikubali kulala kiroho.
Never accept it to sleep spiritually.
Usije ukaamka tayari magugu yamezidi ngano.
Maybe as you wake up, you find an evil seeds is so powerfully more are true seeds in your field.
Yatakusumbua sana magugu.
Oh, those things, we wicked seeds, it will disturb you.
Kwa hiyo ushauri wangu asubuhi ya leo,
So my advice in this morning time,
tuweke ratiba ya utayari kwenye maisha yetu.
let us make a schedule of preparation in our life.
Tunaposoma kwamba utayari upo kwenye miguu yako ya kiroho,
As we are saying, maybe readiness being born in your feet.
ni lazima uwe tayari kusoma neno kila siku.
First, you must be led to read the word of God. Every day you read the word of God.
Uwe tayari kufunga,
Be ready even fasting.
uwe tayari kusaidia wahitaji wanaokuzunguka kwenye maisha yako.
Also be ready to help people in need who are surrounding in your life. Oh, yes.
Uwe tayari kushuhudia watu habari njema.
Oh, be the lady to go and to witness the good news to people what God has done to you.
Uwe tayari kusaidia wachungaji, maaskofu, kuwatia nguvu na kuwashika mikono kwenye huduma zao.
Be led as a Christian, be led to stand with the pastors, bishops, and the other servants of God in the church. Encourage them, put some powers in their hands.
Maana hawa wamebeba mzigo na wito wa Mungu duniani.
Because those people are carrying, they are carrying the call of God for the world.
Kuna wakati ule mzigo na wito wao
And at certain times they are called and that burden in their life.
wanahitaji kuufikisha mji wa pili, hawana nauli, hawana usafiri.
May that burden they have, God has put in their heart, they think maybe to take to another city, but they are having some deficiency, maybe money or transportation or whatever.
Kuna wakati wanahitaji majengo ya kuwahifadhi watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wapate kumwabudu Mungu.
And sometimes they are in need of needing maybe buildings to bring those people who have been received Jesus as their personal savior so that they may help them, those people in such an area.
Kuna wakati wanahitajika kuwasaidia watu ambao wamekimbia nchi zao kwa sababu ya vita na vita pamoja na mambo mengine kwenye nchi yao.
Maybe sometimes we have these refugees that have run away from their countries, maybe because political difficulties, and they go to somewhere. And these servants of people, they need to help those people to have comfortable life in their area where they have gone.
Kwa hiyo tunaposema utayari upo kwenye miguu yako ya kiroho,
So as we are talking about the preparations, already preparation are bounded in your spiritual feet,
ni eneo kubwa sana kuliko tunavyolitazama.
is the very big area more than how we can think or how we see it.
Nimegusa maeneo machache machache
I've said some few points, few areas only,
uone umuhimu wa Kushinda upande wa maisha yako.
So that you may see an opportunity for you to help you to overcome a spiritual battle in your life.
Mungu hahitaji pesa nyingi kwa mwanadamu,
Our God doesn't need a lot of money from human.
anahitaji ule uhiari tayari ndani yako kusaidia kazi ya Mungu.
What God needs in your life, that readiness in your heart to stand with the work of God.
Na hii huwa inashangaza sana kwenye maisha yangu binafsi.
And sometimes these things makes me wonder in my life.
Sijui kwenye nchi nyingine huko duniani,
I don't know from the other country in the world,
lakini kwetu huku Tanzania
but here in Tanzania,
unaweza ukakuta kanisa linataka kubomoka,
maybe you can find a church is just about to fall, to collapse, to fall down.
na ndani ya kanisa wako waumini wana biashara kubwa,
And you can find inside of that church, there is a people, a big business people there inside of that church.
na wako wafanyakazi wenye vyeo na mishahara mikubwa,
And there is a workers who have good salaries and maybe they have good length at their work,
lakini ni kama hawaoni, wamekuwa vipofu.
but they are not seeing anything happening to the building of God in their area or in their church.
Na unakuta macho ya wachungaji wao yanatoa machozi.
And you will find the eyes of their pastors are being, they cry. You can find some tears on their eyes.
Kwenye nchi kama vile Ulaya na Asia,
Maybe Europeans or Asians,
nafikiri walishagundua hili jambo huko Afrika.
maybe they have discovered that things in Africa.
Ndio maana wako tayari kuja Afrika
That's why they are ready to come in Africa
kufanya umisheni.
to do a missionary work.
Ni kama wanaleta misaada Afrika,
It's just like I bring some help in Africa.
kumbe wanakuja kuchukua baraka Afrika.
Oh, they are coming to take a blessing from Africa. As we are talking about a preparation which have been bound by your spiritual faith,
Ni eneo pana sana la ushindi kwenye maisha ya Mkristo.
it's a very big area which it will help you to be a victorious, to live victorious life as a Christian.
Ndio niwaombe na ndugu zangu ambao wako nchi mbalimbali huko Ulaya na Asia,
Maybe I can ask my brothers from Asia and Europe,
igeni tabia za wenzetu wa asili wa hizo nchi,
maybe we can learn or we can imitate their character in that countries.
mtasaidia bara la Afrika.
It will help the African continent.
Ninazungumzia utayari wa miguu yako ya kiroho.
I'm talking about the readiness of your spiritual legs.
Ninajua hapa kwenye ibada ya leo
I know today's services,
tuko zaidi ya nchi kama 10 na kitu hivi,
maybe we are more than 10 countries.
na wengi wetu ni Waafrika wameenda kwenye hizo nchi.
Maybe some, many, many an Africans have gone to those countries.
Ni wasihi na kuwaomba,
I beseech and I beg you,
utayari upo kwenye miguu yako ya kiroho.
the readiness are already prepared in your spiritual feet.
Tukitaka vita ya Bukavu ikome,
If you want to end a war in Bukavu,
lazima tukubali kusaidia wanaoathirika na hiyo vita,
we must accept help those in Bukavu who are affected by that war.
kwa sababu tuko nchi mbalimbali ambako kuna amani.
Because we are so scattered in different Countries which is a peace is dwelling over there. We live in a peaceful country.
Unapochukua dola yako moja
As you take your single dollar
kutoka kwenye nchi ambayo ina amani,
from the country which is a peace is dwelling,
unapeleka kwenye nchi uliyotoka kuna vita,
maybe you are sending that money to the country which you are coming from, which is having a war.
umeibeba hiyo amani kwenye nchi unayoishi,
You have carried that peace from the country which you live.
unakwenda kuipanda kwenye nchi ambayo kuna migogoro ya amani.
You are going to plant that peace in the country which having a certain conflict.
Kwa tunapozungumzia utayari upo kwenye miguu yako ya kiroho,
So as we are talking about the preparation about your spiritual feet, your spiritual legs,
ni eneo pana sana, hatuwezi kulimaliza siku ya leo.
it's a very big area which you can't finish today to talk about it.
Naomba tujifunze ya kwamba
I beg you to let us learn
wakati wa amani
the time of peace
ndio wakati wa kufanya mazoezi ya kivita.
is the time for us to do a certain rehearsals of war.
Wakati wa amani
During the peacetime,
ni wakati wa kununua silaha za kisasa.
it's the time to buy a new modern weapons.
Kwa hiyo ndugu zangu,
My brother,
kwa sababu muda wangu umeisha,
because of times not allowing me to go on,
usilale kiroho.
as spiritually,
Biblia inasema
the Bible says,
asomaye na afahamu.
who is leading the Bible, let him understand.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Tutakutana mwakani mwezi wa kwanza,
We'll meet maybe January next year, January to January,
wakati nitakuwa ninamaliza silaha mbili zilizobakia kwenye hili somo.
when I'll be finishing two weapons which are been remain this subject.
Ngoja niombe kwa ajili yako sasa.
Let me ask God or pray for you right now.
Bwana Yesu,
My Lord Jesus,
nakushukuru mno
I thank you so much
kwa ajili ya watumishi wako wakubwa
for this a great servants
uliyeniruhusu mwisho wa mwaka huu
you have allowed me in this last year
kusema nao neno lako.
to speak to them by your word.
Umenituma niseme nao
You have sent me to speak to them
wazijue na kuziishi silaha za vita vya kiroho.
that they may know a spiritual war and let them live by it.
Naomba Bwana Yesu
I ask you, my Lord Jesus,
uwalinde na kuwatunza
protect them, keep them,
wao na familia zao
and everything which you are doing in their life.
katika wiki chache zilizosalia katika mwaka huu.
In a few remaining weeks in this year,
Naomba utuvushe sote,
I ask you just help us to go through of this year.
uturuhusu mwaka 2024
Allow us to touch the second year, 2024,
tuingie pamoja na wewe.
so we may enter with you, Lord.
Ninakwenda kinyume
I'm going against
kila mipango ya shetani kwenye maisha yao,
every devil's tactic in their life,
iwe ni magonjwa yasiyotibika ndani yao,
even an incurable sickness in their life,
kwa majina ya magonjwa waliopewa na madaktari,
maybe by the names which have been given by their doctors,
haijalishi ni kansa,
It doesn't matter if it's a cancer
ama ni HIV,
or HIV.
kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo,
By the power of the name, by the holy power of the name of Jesus,
ninaamuru hiyo kansa
I command that cancer,
iachie kwa jina la Yesu.
it may go out in the name of Jesus.
Ninaamuru hiyo HIV
I command that HIV
iachie hiyo damu kwa jina la Yesu,
disappear and leave from that blood in Jesus' name.
kwa maana imeandikwa,
Because it has been written,
je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu
oh, don't you know that you are body, the temple of Holy God?
na Mungu anakaa ndani yenu?
And God dwells inside of you?
Ninajua Yesu.
I know you, Jesus.
Kwa hiyo magonjwa toka kwa jina la Yesu.
For those sickness, get out in the name of Jesus.
Miili hii wanaoisikiliza leo
These bodies who are listening me today,
ni makao ya Mungu ndani yao.
it is a dwelling place of God.
Magonjwa hamna nafasi katika miili hiyo,
Sickness don't have a place in their bodies.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninaibariki Jumapili ya leo ya tarehe 3,
I bless a Sunday of today, of the third day, this month.
iwe ni Jumapili ya baraka kwa watumishi wako.
Let it be blessed a day for your servants.
Ukutane nao kwenye ibada mbalimbali kwenye makanisa yao watakaokwenda.
Come and touch them to any place where we will be going.
Asante kwa ajili ya mtafasiri wangu.
Thank you for the translator.
Naomba umbariki Bwana Yesu.
You to bless him, oh my God.
Ni katika jina la Yesu Kristo
In the name of Jesus Christ,
aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
who is the Lord of our life.
Sehemu yangu, rafiki.